Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi kweli kweli. Baada ya Paula bwana kuwa ameposti picha katika muonekano fulani hivi mzuri, amependeza kama ambavyo namuona. Huyu akaja akasema gorgeous, kwa sababu kwamba nakupenda sana ndo kitu najua, kwa sababu kwamba kama sio mama vile da hadi raha. Huyu akasema pia kwamba you are really it. Huyu akaja akasema kwamba Paula you are so beautiful mama. Akasema kwamba pole kwa uzuri mamake Amara. Tanzania hakuna Gen Z. Anasema ni Kenya, ni Kenya tu. Kwa sababu kwamba damn. Anasema Gary you look so good. Kwa sababu kwamba kazuri kenyewe kutoka hello. Kwa sababu kwamba you look very beautiful Paula. Kwa sababu kwamba nakupenda bure mama Mara. Nakapenda sana haka katoto. Haka kapipi jamani. Anasema Paula nakupenda sana. Kako kam sana. Anasema Marioo please, usikaumize moyo haka kagenzi. Kama mama Paula. Nakupenda bure mama Mara. Mama Mara I love you so much. Yakasema pia kwamba kwa anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa kukariri nyimbo tu. Anasema Gen Z mom ni kiboko. Yakasema pia kwamba Cox dawa yao, nisingekuta komenti yako ningeshangaa. Paula wewe ni mzuri sana. Sasa kwamba pitia kwenye akaunti yangu Insta mara moja please. Haya bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Gen Z mom to Gen Z A. Anasema love, much love from 254. Kwa sababu kwamba uzazi unavomalizaga nywele za mbele sasa. Kaweka emoji za kulia. Yes, so huyu hapa anasema eti uzazi waga unamaliza nywele za mbele. Kwa sababu kwamba Mama Mara I love you so much. Huyu akasema pia kwamba ila Paula bwana ni mzuri alafu ana nyota. Kwa sababu kwamba pisi moja ya kwenda. Kwa sababu kwamba mke wa Marioo. Huyu akaja akasema kwamba love you so much Paula. Huyu akaja akasema, akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema Paula you are so beautiful. Huyu akasema kwamba siku nikipata mwanamke kama Paula natulia kabisa kwenye ndoa yangu. Wanasemaga tu hivyo hivyo. Lakini ukishapata mrembo kuzidi hata Paula, kama wewe ni mtu wa kusaliti, utaendelea tu kusaliti vile vile. Lakini kama wewe ni mtu ambaye umenyoka, umetulia na nini, utaendelea kutulia. Huyu hapa akaja akasema kwamba love you so much Paula. Huyu akaja akasema kwamba Paula nakupenda sana kama hajazaa vile. Mtoto mrembo kweli kweli mashallah. Huyu akaja akasema kwamba da kuna watu Mungu kawaumba jamani. Alafu akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema nilijua watu wana comment za ajabu humu ndani jamani. Ni shida. Huyu akaja akasema kwamba my love, kwa sababu kwamba anasema the beautiful queen. Huyu akaja akasema Paula we ni mzuri aisee. Huyu akaja akasema kwamba kama sio mama vile. Huyu akaja akasema kwamba mamake mtu huyu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema sijui wivu, naona unaringa na kupenda sana Paula. Huyu akaja akasema mke wa Marioo. Kwa sababu kwamba the last slide hako kanyimbo. Kwa sababu kwamba kana nyota kali sana haka kabinti mashallah. Huyu akasema kwamba kapicha fulani hivi, mapicha fulani hivi ya ududu. Huyu akaja akasema mamu is back, kazuri haka katoto. Paula ketu kazuri sana. Tunakupenda sana jamani. Marioo ndoa tunaomba na huyo mtoto mzuri Paula mama Amara. Kwa sababu kwamba kujisnap uko vizuri kweli kweli, ila kuongea mbele za kamera akasema kwamba mama Genzi hapo chacha mai wangu umemsikia Marioo, lakini kwa sababu kwamba fine girl, kwa sababu kwamba hiyo nyimbo tu kwa kimoja za moto, kwa sababu kwamba Genzi Paula. Huyu akasema pia kwamba kazuri kenyewe, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tutolee wimbo wako pia, maana una sauti nzuri sana Paula. Huyu akaja akasema si tulikubaliana kwamba Gen Z ni wa Kenya. Anasema kwamba nyinyi wa Tanzania ni watoto wa 2000.
Huyu akaja akasema nashangaa hata mimi. Huyu sasa kwamba kwa nini lakini? Kwa sababu kwamba watoto wa 2000 Gen Z watu achie sie. Huyu akasema pia kwamba pia mimi nashangaa hao ni watoto wa 2000 bwana. Kwa sababu kwamba sounds good in us Kenya. TZ waoga wanajihitaji Gen Z. Kwa sababu kwamba Marioo tangia atoke na wewe anatoa hiti tu. Kwa sababu kwamba hata kipindi ana date na Rayvanny alikuwa anatoa misongi mikali. Sasa hivi Rayvanny hana nyota tena. Kwa sababu kwamba hiyo sketi umenunua wapi Paula? Paula akaja akatagi hapa amenunua kwa Lovi Correction. Yakasema kwamba dada Paula mzuri jamani kushinda wadada wote hapa Tanzania. Kwa sababu kwamba fact. Kwa sababu kwamba hata mama yako pia alikuwa dada kumbuka. Kwa sababu kwamba kabisa bongo nzima. Kwa sababu kwamba dunia itanipeleka wapi mie? Jina la Mungu lihimidiwe. Amen za kutosha hapa. Kwa sababu kwamba yes ma'am. Yakasema pia kwamba pretty mom. Kwa sababu kwamba hi baby, hii ni kali sana. Paula akaja akawajibu hawa kwa kuwekea emoji za love. Kwa sababu kwamba mama Amara nakupenda jamani. Paula akamwekea emoji za love. Kwa sababu kwamba slide number, naomba please dada Paula. Slide namba ngapi sasa? Mungu akupe maisha marefu, maisha marefu. Anasema Manzi ya Marioo. Anasema kwamba sisi tunakupenda sana watu wako. Huyu akaja akasema kwamba bi mzuri kweli kweli. Nyota zimeendana sasa hivi ni mwendo wa kutoa hiti tu. Mbona Marioo kapendelewa sana hivi jamani na Mungu? Huyu mwanamke ni wa kumilikiwa na kina Wizkid. Huyu akaja akasema pia kwamba low key cutie. Kwa sababu kwamba my love the cutest Gen Z. Huyu akaja akasema pia kwamba love you so much Paula, wewe mama Mara, endelea kumpa mapenzi Badi azidi kututolea nyimbo kali. Kwa sababu kwamba best, kwa sababu kwamba the flyest.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.